Unatakiwa ufahamu kabisa kwamba watoto hawajifunzi sana kwa kuwaambia. Yaani tunapoambia wewe acha fanya hivi, kwani wewe mtoto mbona ufanye, mbona usikii, sijui, hiyo utaimba sana. Watoto wanajifunza kwa kuona. There's a quote that says, "Well done is better than well said," kwamba kitu kilichofanyika vizuri ni bora zaidi kuliko kilichosemwa vizuri. Kwa hiyo usiishie kutoa maelekezo tu, fanya. Na kama sisi ndo wazazi wenyewe, ina maana sasa tunatakiwa tufanye sawa sawa, na wazazi ndio watu wa kwanza kabisa. There's another quote, sikumbuki kasema nani, lakini inasema kwamba the best role models for children sit across them at the dinner table, kwamba role models wazuri au wa maana zaidi kwa watoto ni wale ambao wanakaa nao wakati wa chakula. Nani wanakaa na watoto wakati wa chakula? Ni wazazi wao, sawa. Kwa hiyo mzazi ni role model wa kwanza wa mwanaye. Itategemea anafanya nini mzazi, then mwanaye moja kwa moja atafuata huo mkondo, atafuata hizo tabia, atafuata hizo style, atafuata kila namna. Na swali kubwa la kujiuliza sasa hivi, kama watoto wengi, vijana wengi sasa hivi ndio tunaona kama wamevurugwa, na ndio hao tunaona wamevurugwa wanaofanya makorokoro yote ya ajabu ajabu, eti sasa hivi yao ni wazazi pia wana watoto wao. Kwa hiyo tutegemee kizazi cha ajabu zaidi watoto wao wakifikia umri wa wazazi wao. Unafikiri itakuwaje?